A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ama ndugu zangu, katika siku hii ya leo, kwa uwezo wa Allah, insha Allah tuende tukatazame namna gani unaweza ukamwachisha ndugu yako uchawi, mama yako, baba yako, shangazi yako, bibi yako, babu yako, ndugu yako, rafiki yako, mdogo wako au jirani yako au yoyote katika watu ambao unatamani umuondoshe uchawi. Haya ndiyo mambo ambayo unaweza ukayafanya. Kitu ambacho unachotakiwa ukifanye kumuondoshea mtu uchawi, lakini pia kumsafisha awe safi na salama, aondokane na manuksi na mikosi na mabalaa baada ya kuwa ametoka katika huo uchawi wake. Jambo kubwa la kufanya ni kwamba utachukua maji kisha utayaweka mbele yako, maji yapatayo takriban kama lita 1. Kisha maji yale utayasomea Qul a'udhu birabbil falaq mara 310, na kadhalika utayasomea Qul a'udhu birabbin nas mara 310, na kadhalika utayasomea sura tatu hizi mara 100 100. Sura ya kwanza itakuwa ni Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, mpaka mwisho wa hii sura utaisoma mara 101. Kisha utakuja utamsomea tabbat yada abi lahabi wa tabba mara 101. Kisha utayasomea tena haya maji wailul likulli humazatil lumaza mara 101. Basi utapuliza katika yale maji. Kwa hiyo maji yale utayaweka pembeni, kisha utachukua karatasi, na ukishapata ile karatasi yako nyeupe pe kabisa, utaandika herufi swadi. Utachukua karatasi na kuiandika herufi swadi katika karatasi yako, au ukipenda andika katika sinia. Utaiandika mara 59, yani swadi swadi swade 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 mara 59. Kisha ukishaandika mara 59, basi hapo utaswali rakaa mbili. Rakaa ya kwanza utasoma tabbat yada mara 7. Rakaa ya pili utasoma alamtara mara 7. Na kisha wanaposujudu katika ile sijida ya mwisho utakwenda kumweleza Mwenyezi Mungu kile unachokusudia kukifanya kwa huyo mtu. Na baada ya hapo ukimweleza Mwenyezi Mungu utarudi katika kumaliza rakaa yako, utafanya tahiyatu, utashahadia. Ukimaliza, kabla ya kufanya lolote wala kuongea lolote, utakwenda katika yale maji, kisha utayapuliza yale maji. Ukishayapuliza yale maji, utaipuliza na ile karatasi ambayo umeandikwa swadi swadi 59, yani kuitolea pumzi ya ile swala uliomaliza kuswali. Kisha baada ya hapo karatasi ile utaitia katika yale maji mpaka itakapokuwa imeyayuka yale maandishi yake, au maji yale utayatia kwenye ile sahani, uoshee yale maandishi afu kisha uyarudishie katika kile chombo cha hayo maji. Baada ya kuyafanya hayo kwa uwezo wa Allah, cha kufanya sasa maji hayo utakayokuwa unayo, unafanya kitu gani ili kumuondoshea huyu mchawi uchawi wake, au wewe mwenyewe ambaye ni mchawi na unatamani kuacha uchawi, kwa sababu wachawi wengi wapo watu ambao wameshaingia katika swala la dini, sasa wanatamani waache uchawi wao, lakini hawawezi kuacha uchawi wao kwa sababu wanashindwa. Wakiacha uchawi wenzao watakuja kuwaua. Ile ni kama ahadi tayari ulikushachukua, utafanya kazi hiyo miaka yote mpaka kufa kwako, huwezi kuacha. Kwa nini cha kufanya sasa? Cha kufanya unatumia huu mfumo ambao tumekuelekeza. Wewe mwenyewe unaweza ukatumia yale maji. Utachukua yale maji katika ule muda ambao tayari ndio unataka kuifanya hiyo kazi, alafu kisha utayasomea maji yale ya Muizzu ya Qaribu mara 59. Wakati ndio unaanza kazi ile, utachukua ya Muizu ya Qaribu ya Muizu ya Qarib ya Muizu ya Qarib mara 59. Kisha ukishamaliza 59 pale pale bila kusubiri muda, utayatumia maji yale. Utachukua beseni lako utaliweka chini, kisha utachukua maji yale utajimiminia kuanzia juu mpaka chini. Basi utajisafisha yale maji yanakuwa yanamwagikia katika lile beseni, kisha maji yale utakwenda kuyamwaga nje. Baada ya kumaliza kufanya hiyo kazi, utakwenda kuyamwaga nje. Sasa baada ya kuyamwaga yale maji, walillahi alhamdu, ukifanya hivyo kwa muda wa siku 7 mfululizo, basi uchawi utakuwa umekwisha kabisa katika mwili, hautaweza kuwa na uchawi tena, na hata wachawi wenzako hawatakuona katika hali ya kutafuta kuja kukudhuru, hawawezi kukuona. Kwao utakuwa umeondokana na uchawi na utakuwa umesalimika kupitia madhara ya wenzako wasije wakakudhuru. Kwa hiyo hivyo ndivyo mtu anavyoweza kuacha uchawi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, naomba niseme kwa wale ambao bado hawajasubscribe katika channel yetu, waende wakasubscribe ili mradi waendelee kupata vitu vingi na ilmu nyingi tunazozidi kuzifundisha. Jambo la tatu ni kwamba tunatangaza nusra kwa wale ambao wanahitaji nusra, tumesema waje. Walillahi alhamdu, leo tunaye dada yetu ambaye ni mrefu, alafu asili yake si mweusi ila ni maji ya kunde anayeendea kwenye weupe. Dada huyu anahitaji nusra ya ndoa. Kwa yoyote ambaye ni mwanamume yuko tayari anatafuta nusra, anataka mke wa kumuoa, basi tunamuomba atufate katika WhatsApp yetu, atufate aseme kama yeye yuko tayari. Dada huyu masharti yake anahitaji mume awe Muislamu, lakini pia awe ni mume ambaye anafanya ibada. Hicho tu ndio kigezo chake anachokihitajia, na yeye yuko tayari kuishi popote pale atakapopataka mume. Walillahi alhamdu, mume awe na kazi yoyote, lakini isiwe ni kazi ya haramu. Asiwe anauza madawa ya kulevya au muuza pombe au anafanya kazi za haramu, lakini awe na kazi yoyote, basi yeye yuko tayari na yuko tayari kuolewa. Sasa anahitaji nusura hiyo. Ni dada mrefu kidogo, mashallah, ni mrembo dada huyu, kwa anahitaji mtu makini insha Allah. Na pia ana mtoto mmoja ambaye alikwisha kuwa naye, kwa hiyo yuko tayari kuolewa popote pale. Ana umri wa miaka 27. Sasa inshallah, kwa wale kina baba kina wanaohitaji nusra, wanahitaji mke wa kuoa, basi naomba changamkieni hilo swala. Lakini pia kama kuna mwanamke naye anahitaji nusra, anaweza akanifata kwenye WhatsApp yangu akanieleza, na insha Allah tutaweza kumpatia nusra. Lakini pia bila ya kusahau, yupo mdada ambaye yupo Kenya, nilikwisha mpatia nusra, nitamuuliza kama tayari mambo yamekwisha fanyika au bado. Lakini insha Allah kama atakuwa bado, basi na yeye vile vile mnaweza mkaniulizia. Insha Allah. Kufikia hapo tunaendelea kutoa nusra. Yoyote anayetaka mke au mume, basi ikiwa unakuja unahitaji nusra, basi vigezo ni kwamba utatueleza vigezo vyako, kwamba unatoka wapi, unaitwa nani, asili yako ni kabila gani, alafu tena unaishi wapi. Basi baada ya hapo ndipo na mke utaweza kupata. Basi elewa tu kwamba utapata nusra kama wewe ni mume Na utapata nusra kama wewe ni mke insha Allah. Nusra zetu hizi hazina gharama, so kwamba tunakutangazia nusra labda umepata nusra utatoa pesa, hapana. Ukipata nusra mwenyewe ukitamani kutoa sadaka unaruhusiwa, lakini usipotamani basi haina shida, lakini sisi tunakuozesha inshallah. Kufikia hapo niseme na kuomba ukabonyeza kusubscribe ili mradi uendelee kufuatilia darasa zetu. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.